Anayewaambia nyinyi Watanzania msichanje eti kwa kuwa yeye hajaridhika na maelezo. Mtu anasema msichanje kwa sababu mimi sijaridhika. Mimi sijaridhika. Mkuu wa nchi ameridhika. Mkuu wa nchi ambaye anawateua wakemia, anawateua madaktari, anawateua mawaziri. Kwa sababu unaposema wanaoteuliwa na hawa chini ya mkuu wa nchi, kwa mantiki ya kawaida ndio kawateua hivyo hata yeye. Sasa mkuu wa nchi ambaye ana vyombo vyote vya utafiti anasema chanjeni. Raia wa kawaida awe na uongozi wa aina yoyote asema msichanje kwa sababu hajaridhika. Anayetamka maneno kama hayo, huyo ni mchochezi. Ni mchochezi kwa sababu anataka kuwaaminisha Watanzania kwamba wataalamu walioko Wizara ya Afya hawana uaminifu wala weledi, ila yeye anao uaminifu na anao weledi. Hiyo ndio natija, yani ndio maneno yanavyozaa. Maneno huwa yanaumba kitu. Mkuu wa nchi kaamrisha jambo, mkuu wa nchi ambao watafiti anao, wataalamu anao, alafu mtu ambaye si mkuu wa nchi anasema mimi naona bado hii haijakaa sawa, msichanje mpaka mimi niseme au mpaka mimi niridhike. Maana yake huyu anaonyesha wazi kwamba anawataka raia waondoe imani kwa rais, walete imani kwake. Huo ndio uchochezi ambao hatuutaki katika nchi. Kwa muktadha huo, kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kuletwa chanjo nchini kwetu na yeye mwenyewe amechanja. Sasa je, Mheshimiwa Rais atakuwa amechanja bila utafiti? Maneno hayo ya wachochezi ni kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Sababu raia ikifikia mahala akiona kwamba kumbe rais katuamuru jambo lenye madhara, lakini mtu fulani anatuambia jambo ambalo halina madhara, maana yake unawasalitisha kwa kiongozi wao mkuu, wanapoteza imani kwa kiongozi mkuu. Huo ni uchochezi, hatuwezi kuuachia. Lazima tuuseme, tuukemee, na ni jambo baya hilo. Kwa anayekuambieni Watanzania msichanje, awe askofu, awe shehe, awe vyovyote awavyo. Kwa Waislamu huyo maana yake anawaambia Waislamu msiende hija, kwa sababu kule hija hamtopokea mpaka mchanje. Sasa akikwambia msichanje, maana yake Muislamu wewe usiende hija, ndio maana yake. Na pia wewe bwana usiende kusafiri nje ya nchi kutafuta bidhaa, biashara, maisha, usiende kufanya kazi, lakini usichanganyike na wenzako. Lugha ya upande wa pili inazungumza hivyo. Sasa kazi ni kujadili, je, anayekwambia hivyo anakupenda au anakusaliti? Sasa ni wewe kukaa chini kutafakari, maana mwanadamu ameumbwa na akili ya kuzaliwa. Kama hujachanja huwezi kwenda nje kwenye biashara kununua mizigo yako. Kama hujachanja huendi Maka kufanya ibada. Kama hujachanja itafikia mahala wenzako wanakunyanyapaa, hawawezi kukaa na wewe, wanakuogopa. Alafu anayekwambia usichanje yeye ndio anakupenda sana. Sasa ni rahisi kutafakari kwa akili ile ya kuzaliwa. Kama yeye anao uweledi, yeyote yule anayewazuia Watanzania wasichanje, kama anao uweledi na utaalamu wa kutafiti kila chanjo, huwezi kuanzia kwenye chanjo ya corona. Sababu kuna chanjo ya homa ya manjano, kuna chanjo ya surua na nyinginezo ambazo Watanzania wamechanjwa na bado wanachanjwa kila leo. Kwa nini mtaalamu anayekataza watu chanjo aanzie na hii chanjo ya COVID? Kwa nini? Ilikuwa tena ile ya watoto, ile ya surua ndio zaidi, kwa sababu akidungwa mtoto kwenye mapaja siku ile akija mnamtia mabarafu mtoto. Lakini imani yetu ni dawa, na baadaye mtoto ananufaika kweli. Kwa lengo la mtu wa aina hiyo ni kuiondosha imani ya Watanzania waliompa Mheshimiwa Rais, na hilo ni kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Yatakuwa itokee pati ya tatu sasa, kama sisi viongozi wa dini tukemee kwamba hiyo lugha hiyo unamvunjia heshima rais wa nchi.